Nimeona na sasa naiombea nyumba hii, mtoto wako na mke wake na wajukuu zako, uwabarikie, walale salama katika jina la Yesu. Aliomba kwa kinywa cha chai, akasema amen. Kweli kapiga tende akaenda. Huyo mke wangu wakati tunaanza sasa kuwa usafi, akaenda usafi. Sasa sijui kitu gani nikapita chumbani kwa watoto wa kiume ambapo Nehemia alikuwa analala na wadogo zake. Sasa nachunguza, naona katikati ya ule mama kuna kitu kimetoka chini kubwa na wageni wangu na watoto wangu kwamba katika nyumba hii kuna mtu ambaye anaitwa Musa amejenga kitu chake mpaka kwenda kugusa ile nyumba kule. Nikachukua mti nikakuta ni zito na bahati nzuri watoto wakuzoea, kasema huyu mtu umejenga jengaje wakati mimi nalala? Naomba na watoto wanaenda chumbani, umejengaje? Na mimi ni mgongoni kuangusha. Mama anakuja na kipande kidogo, mimi kidogo. Lakini jua nzuri sana, tukaliweka kwenye nyumba yangu pale madhabahu. Tunahubiri, wakina mama wanahubiri, hatujui kilichoko. Siku moja mchana, naona roho yangu inasema, wewe nenda kaione ile kabati pale ndani. Mimi hivi ninaingia na kama mimi. Sasa naona mtu mwingine ananiambia tikisa. Tikisa, nikasema ni ngumu, nina alizeti hivi, kumbe mto umeingia kule chini kutokana na nafasi nilijenga ile pesa kabisa kote kule imeingilia wapi? Mbona nafasi kiasi imetokea wapi? Naweka kibanda kinaingia pale kwenye kashimo. Leo ndio naenda kumwambia mke wangu, kwa sababu yeye ni muhimu wako. Sasa nikamwona mtu mmoja ananiambia kwa sauti kubwa, huwezi ukaenda hospitali, tafuta fix Yesu unapaka.